Hujambo mtazamaji wa Simulizi Media. Rais Ruto afanya rekebisho moja muhimu kisiri ili kumpa mamlaka zaidi juu ya polisi. Wiki hii, Mkenya mmoja alishtaki Rais William Ruto na mwanasheria mkuu kwa madai ya kuteuliwa kinyume cha sheria kwa Japhet Koome katika wadhifa wa Inspekta Jenerali wa Polisi. Daktari huyo alidai kuwa mamlaka ya kuteua IG amepewa tume ya kitaifa ya huduma ya polisi ambao lazima watangaze nafasi hiyo katika mahojiano ya ndani na kufanya mahojiano. Maelezo hata hivyo yameibuka kuwa Rais William Ruto amefanyia marekebisho kwa siri kifungu cha 12 cha sheria ya kitaifa ya polisi ili kumpa mamlaka ya kipekee ya kuwateua Inspekta Jenerali wa polisi na manaibu wake bila kuhusika kwa huduma ya kitaifa ya polisi. Rais Ruto alimteua Japhet Koome katika wadhifa wa IG wa polisi mnamo tarehe 27 Septemba, siku ambayo alizindua baraza lake la mawaziri. Ruto alifahamisha kuwa Bwana Hilary Mutyambai hakuwa dhabiti kiafya na hivyo kuamua kuelekea likizo ya mwisho. Mutyambai alikuwa amebakiza miezi 6 katika mkataba wake. Uamuzi wa Ruto wa kurekebisha kifungu cha 12 cha sheria ya kitaifa ya polisi unaweza kuvutia ukosoaji na mashindano ya mahakama. Hivi mpenzi mtazamaji, una yapi ya kusema kuhusu taarifa hizi? Jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili. Naam, basi ni hayo tu kwa sasa. Bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media. Karibu.